Ni harakati za watoto jamii ya Kimasai katika kijiji na kata ya Kang'ata wilayani Handeni mkoani Tanga ya kukamilisha siku,ambapo eneo hilo kuna kambi ya wasichana 350 ambao wapo hapo kwa ajili ya kukeketwa, ila kutokana na wananchi wa kabila hilo kupata elimu ya kupinga ukeketaji, ndoa na mimba za utotoni kutoka shirika la Amref Health Africa, mila zinafanyika bila kitendo cha ukeketaji na jioni masomo yanaanza kama ifuatavyo.
Wasichana wakubwa wakubwa, muwe na vidude vyenu kama hivi, muweke vitu vyenu, muweke, muoge vizuri, mnawe, jisugue. Hivi vitu viko kwenye mazingira yetu. Jisafisheni miili yenu, safisheni nafsi zenu, sababu unapotoka kwenye utoto kuingia kwenye utu uzima, unapoendelea kuwa mchafu, unajiandaa kuwa mama, utakuwa mama wa namna gani?
Baada ya wasichana hao kupata mafunzo mbalimbali, jioni wanaingia kucheza nyimbo za tamaduni yao ya Kimasai pamoja na kuwasha mishumaa kwa maana ya kupata mwanga wa matumaini baada ya kufanyiwa mila nyingine ambapo hawakukeketwa. Asubuhi na mapema kumekucha, maandalizi ya kuwakeketa wasichana hao yanaanza kwa ngariba kuwapitisha kwenye viunga mbalimbali vya boma hilo na baadaye kuingizwa kwenye nyumba maalum iliyoandaliwa. Na hapo tunakutana na ngariba, anatueleza ni kwa nini wanakeketa na ameshakeketa wasichana wangapi mpaka sasa. Bibi, tusaidie, tangu uanze zoezi la ukeketaji mpaka sasa hivi ni watoto wangapi wa kike umeshawahi kuwakeketa?
Ndio. Yuko tu kama 60 hivi na kitu na 5 au na 6, kwa sababu mimi naanza kabla mimi hajazaa watoto nyingi. Mama yangu mkubwa ambayo anafundisha mimi.
Labda katika zoezi la ukeketaji ni changamoto gani mmekutana nazo?
Kama natoka damu, naona damu nyingi nyingi natoka toka. Tunayo maarifa, tunapiga ng'ombe hapa hapa, nafunga tu hapa kwenye ng'ombe, napiga tu na kidogo kaembe iko kwenye miti, natoa damu ya ng'ombe, nampa hiyo mtoto. Basi kama nakunywa hiyo damu nyingi kwenye tumbo lake, hiyo damu anakatika kwa sababu anapata nguvu, hiyo damu anaisha anakatika.
Labda utusaidie, ni kwa nini mnawakeketa mabinti wa kabila la Kimasai?
Sasa hapo nakeketwa kwa sababu tunakuta tu wabibi zetu naenda na hiyo mila, kwa sababu tuna mesa tu kwa mama yetu, tunakuta hiyo siwezi anaendelea. Ndio sisi tunapita tu hiyo njia, kwa sababu sio hiyo mabibi yetu na mama zetu, na tunakuta tu anaendelea na hiyo maswala.
Sasa hivi mmeamua kuacha swala la ukeketaji. Je, kuna madhara yoyote mlivyoacha kukeketa haya mabinti?
Ndio tunaona masara kwa sababu sasa kama mtoto ambaye anabeba mimba kufungua ni shida. Je, tena haina tena kusema tukeketa watoto kwa sababu haina sababu. Tunawacha sasa kwa sababu hiyo ni mila potofu, tunaona hiyo ni mila potofu. Ja toka Amref amekuja, mimi hajaendelea tena kufanya hiyo kazi, nimekataa kabisa.
Zoezi la ukeketaji kwa sasa linafanyika kama mfano, lakini wapo wasichana ambao wameshakeketwa, na hapa mmoja wa wasichana hao anaeleza madhara aliyoyapata alipokeketwa wakati akiwa ni msichana mdogo.
Kwa jina naitwa Debora Laiza. Niliyogundua baada ya kukeketwa ni hivi: kwanza, maumivu makali, kupoteza damu nyingi, na pia unaweza kupata Unaweza kupata shida wakati wa kujifungua.
Wewe umekeketwa. Je, unajihisi kuna tofauti gani kati na watu ambao unahisi hawakukeketwa?
Ninaona utofauti kwa sababu kwa sasa nimeshaona madhara kwa mtu aliyekeketwa, akiolewa atapata shida, kwa sababu mtu aliyekeketwa akiolewa kwenye ndoa yake, labda akipata mimba lazima apasuliwe, ndo atapata tabu sana. Lakini huyo ambaye hajakeketwa hata akijifungua ajifungua salama, hana madhara yoyote.
Tunataka kufahamu madhara ya ukeketaji kwa wasichana. Hapa kwenye boma yupo mkunga ambaye anashughulika na swala la uzalishaji wanawake katika hospitali ya wilaya Handeni. Anatuelezea athari ya ukeketaji kwa msichana.
Kwa majina ninaitwa Rehema Kamando. Mimi ni muuguzi hospitali ya wilaya Handeni, halmashauri ya mji wa Handeni. Juu ya ukeketaji. Ukeketaji unaleta madhara kwenye swala zima la kujifungua. Kwa hiyo unakuta unapoona watu wanapojifungua pale hospitali, wale waliokeketwa unakuta anapata madhara makubwa, au pale anapokuwa amechanika au amepasuka kwa kujifungua, anamwaga damu nyingi, lakini pia ni ngumu kushona. Pia ina madhara makubwa kwa afya ya mwanamke. Kwa tendo lile wakati wakifanya ina maumivu makali.
Wasichana hao 350 wameshavushwa rika bila kukeketwa, ila elimu kubwa imetolewa na shirika la Amref Health Africa mpaka jamii inakubali. Na hapa meneja mradi wa afya ya uzazi, uboreshaji usafi wa mazingira na miundombinu ya maji ERP WASH, Aisha Byanaku anafafanua.
Mradi umeshafikia na kujajengea uwezo wasichana wadogo wenye umri wa miaka 5 mpaka 18, wasichana 700, na ambao leo tunasherekea kuvushwa rika kwa wasichana 350 ambao wenye umri wa miaka 5 mpaka 18, na tunawavusha rika kwa njia mbadala. Maana njia mbadala ndio tunaita Alternative Rite of Passage au kwa kifupi ARP, ambao kwa kifupi ni kwamba tunakaa na wasichana wanakuwa kwenye kambi kwa muda wa siku 3, wanajifunza juu ya afya ya uzazi, elimu ya afya ya uzazi kwa ujumla, wanajifunza kuhusu haki zao, waweze kutambua haki zao, lakini pia umuhimu wa elimu ili waweze kujua kwa nini wanatakiwa kwenda shule, na pia kuwafundisha pia zile mila zao, kwa sababu hatutaki tuwafundishe tu vitu vingine, tuweze kuacha zile mila zao ambazo tunajua ni muhimu.
Lakini moja kikwazo kilichofanya mila hiyo ya ukeketaji kuendelea ni Morani kukataa kuoa wasichana ambao hawakukeketwa. Je, kwa sasa watakuwa tayari kuoa bila masharti baada ya kupewa elimu na shirika la Amref? Hapa mmoja wa vijana hao anaeleza. Labda Luka unisaidie, kwa nini sasa hivi mmekubali kuoa mabinti wasiokeketwa wakati mara kwanza ilikuwa hamtaki mabinti wasiokeketwa?
Kwa jina naitwa Luka Yohana. Vijana wengi wanaanza kupata elimu, kwa hiyo hilo pia linachangia. Naona jamii katika kupokea mabadiliko hayo, basi inatulazimu hata na sisi vijana kuweza kukubaliana na hali halisi kwamba inabidi tuoe, kwa sababu sasa hauwezi kuishi bila mwanamke eti kwa sababu hajakeketwa. Kwa hiyo kulazimika huko ndo kunatufanya sisi tukubaliane na hali halisi na kulazimika kuoa hivyo hivyo hao wanawake ambao hawajakeketwa.
Je, viongozi wa kabila la Kimasai wamepokea vipi mpaka sasa elimu ya kupinga mila ya ukeketaji? Hapa tunakutana na Eleigwana, ni mkuu wa kabila hilo, ambaye anasema wamekubali kuacha na yeyote ambaye ataendelea ipo adhabu amepanga.
Tunakubaliana kabisa, ila tumesema sharti ya kimila yetu, hatuachi mila, tunaifanyia sherehe katika kabisa sherehe yetu yote tunaitimizia sherehe, lakini bila kukeketa mtoto ya kike, ila kwa kugeuka sheria na masharti tulipowekeana katika mafundisho yetu. Dume na 360,000 ya ofisi wa kijiji yetu, ndio thamana yake msee wa kugeuka masharti na utaratibu. Tumekubaliana shule Shule.
Upendo Magashi ni afisa tawala wilaya Handeni ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye sherehe hizo za uvushaji rika wasichana hao, na hapa anatoa msimamo wa serikali kuhusu swala la kukeketa mtoto wa kike.
Serikali ya wilaya Handeni itaendelea kufuatilia kwa ukaribu vitendo vyovyote vya udhalilishaji na unyanyasaji wa kijinsia hasa katika swala zima la ukeketaji. Hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote atakayebainika anashiriki kwenye ukeketaji. Na serikali yetu hasa wilaya yetu ya Handeni ina macho makubwa, ina macho makali. Kila sehemu ulipo serikali ipo. Na wale watu wote wenye mapenzi mema wakiona kuna unyanyasaji katika swala zima la ukeketaji watoe taarifa mapema ili tuweze kukomesha kabisa swala zima la ukeketaji kwa watoto wa kike.
Hitimisho, wasichana hao 350 kati ya 750 wanaotarajiwa kuvushwa rika wanapitia mila hiyo bila kuona wembe, na hali ya furaha inakuwa kama hivi. Kutoka hapa kijiji cha Kang'ata, halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.